Neno maisha ukilisikiliza kwa makini unaweza dhani labda umesahaulika kwenye dunia au halikuhusu, lakini hilo hilo neno maisha ukilitafakari vizuri na kulitafsiri vizuri, utakuja kugundua ni heri uwe maskini kwanza kabla ya kuwa tajiri. Ndio maana unaweza kufanikiwa ukawa na magari ya gharama, majumba mazuri, lakini ukadharauliwa na masikini mvivu anayeamini kila tajiri ametumia nguvu zake za giza kupata mali hizo. By the way, kufanya kazi kwa bidii hakumfanyi mtu afanikiwe, lakini mafanikio yanamfuata yule mtu yamtakaye. Ndio maana unaweza kuona maisha yamempenda yeye, ndio maana hajakupenda wewe, bado uko maskini. Na kufanikiwa sio tu kuwa na pesa, kuwa na unafuu wa maisha. Ndio maana hata uvivu wa kufikiri pia nao ni umaskini. Ndio, ni umaskini pia. Ndio maana kila tajiri anaamini kila maskini ni mvivu, ndio maana afanikiwi, bila kujua bila maskini hakuna tajiri. Niwaambie tu jambo, niwaambie jambo, niwaambie samahani kwa kuwala muda wenu. Elimu yangu na maarifa niliyoyapata darasani yananiambia kuwa si vibaya kuwa maskini, lakini si vizuri zaidi kuwa tajiri. Lakini jua tu pesa ni kila kitu, lakini pesa hainunui utu. Nimalizie, samahani, nimalizie. Ni rahisi sana kwa mwanaume mmoja kuongoza zaidi ya ng'ombe wawili, lakini ni ngumu sana kwa ng'ombe mmoja kumwongoza mwanaume. Nilikuwa napita tu.
Nilipoanza safari ya maisha nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku waki
Sasa kijana wangu, nataka nikuambie kitu. Nimekukabidhi binti yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Hakikisha anapata furaha ambayo hajawahi kuipata katika maisha yake yote. Hakikisha anapata paka amani. Hakikisha anapata amani. Maana mimi ndio baba yake na mimi ndio mama yake. Sihitaji tena kusikia anakosa furaha au anakosa amani. Usiwe chanzo cha yeye kujuta kurudi nyumbani.
Labda nikutoe mashaka kwa hilo mzee wangu. Nitahakikisha binti yako anakuwa na furaha na amani, na hapa kwangu pia ni sehemu sahihi sana. Kwa hiyo ondoa shaka.
Na nikukumbushe kitu, chochote kitakachotokea, mimi naomba niwe wa kwanza kukijua.
Sawa sawa,
Na wewe isiwe chanzo cha yeye kurudi nyumbani.
haiwezi kutokea. Na kama atarudi nyumbani, basi atarudi tu kwa mambo mengine, labda ya kuja kukusalimia mzee wake. Unajua, kwa mara ya kwanza ambayo ulinikabidhi binti yako, na imani hata wewe ulijua kwamba unamkabidhisha binti yako sehemu salama na nzuri na sahihi, na ndio maana ukamkabidhi kwangu. Sasa usalama wake mkubwa sana upo kwenye moyo wangu.
Kwa hilo sina shaka, kwa sababu nilikukabidhi mwenyewe kwa mikono yangu na kuwa na amani.
Ondoa shaka kwa hiyo mzee wangu. Unajua sisi wanaume ambao tunaijua thamani ya mwanamke, mwanamke ana vitu viwili. Cha kwanza ni upendo, cha pili ni furaha. Na ndoa nzuri ni ile mume ambao anarudi nyumbani, mkewe anampokea kwa tabasamu lenye bashasha ndani yake, kuliko anarudi nyumbani mke anasema kwa nini umerudi. Kwa hiyo mke wangu ni mtu ambaye nikirudi nyumbani huwa anatamani sana muda wote mimi nirudi nyumbani. Kwa hiyo kuwa na amani mzee wangu.
Sawa.
Vipi, tuagize mbuzi au
Hapana, inatosha.
kweli?
Ya, inatosha.
Kuwa na amani mzee.
Hamna shaka, hamna shaka.
Unajua sisi vijana ambao tunaijua thamani ya mwanamke huwa tunakuwa makini sana kwenye swala zima la kuwafanya wake zetu waishi kwenye amani. Na hata hii sehemu unapoona pana utulivu mkubwa sana. Huwa napenda sana kutembelea maeneo haya. Hata mke wangu mara moja moja nakuja naye hapa, tunakuja kula chakula cha mchana, cha jioni. Ndio maana hata leo nikaona na wewe nikulete hapa mahali. Sio jinsi palipokuwa pametulia.
Ni kweli pametulia, mimi mwenyewe nimependa.
Tatizo nini mama? Na kwa nini unanisukuma? Kwa leo hutaki hata nikukumbatie. Nikukiss.
Sitaki vya haramu, nataka vya halali. Alafu kipenzi, nataka nikuzalie pia.
Fredi, mimi nimekuja na swala hili. Nimeongea na yule binti ambaye nilikuelekeza siku ile na matatizo. Kwa hiyo nimeongea naye, kila kitu kipo sawa, ni wewe tu kuonana naye. Kilichonileta hapa tujue kuhusu masuala ya Njuluku.
Kiukweli bwana, mimi sitaki kupindishia. Mimi hapo itabidi mnigie jiwe tatu.
Fredi, juu ya tatu yote hiyo?
Mimi sina namna. Kumbuka umeniambia ni mke wa mtu. Kwa hiyo mimi naenda kuhatarisha maisha yangu. Kwa hiyo nataka mimi likinitokea na kunitokea nisipate faida yoyote. Bila 300 ndugu yangu kazi haifanyiki.
Kipenzi changu, hata mimi hilo lipo kwenye mawazo yangu na natamani sana unizalie. Unajua bosi yule mwanamke kama naye wala asikutishe, atamfukuza na wewe utakuwa huru kwa sababu siku zote raha ya utamu huliwa kwa na wewe utazaliwa. Labda pia nisikuumize sana, naona tujaribu kuchukua muda kidogo, alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa Fredi, mimi najua unahatarisha maisha yako, lakini hiyo hela ni nyingi sana. Sasa hivi hali imekuwa ngumu sana.
Tumsaidie tu yule binti.
Basi sawa, mimi ngoja niende bana. Basi tutatafuta mshikaji mwingine.
Ah, basi basi basi. Mimi nitaenda kuzungumza na yule binti. Alafu atakachoniambia nitakurejeshea mrejesho.
Basi fanya hivyo. Yaani mimi na wewe tuelewane ni hiyo 300. Hamna 300 basi mimi siwezi kufanya kazi.
Sema nini?
Eh.
Poa, mimi naenda kuzungumza naye.
Sasa hayo ndo maneno.
Mimi na yeye tuzuliane mshikaji wangu.
Sasa je.
Sema nini? Fresh.
Haya poa basi.
Poa.
Hivyo unajikuta nani wewe? Na mimi unanichukuliaje?
Kwani nimekula chako?
Umekula cha nani mjinga wewe? Ujala changu. Mimi nikuonye tu, acha kunifuatilia. Na mimi sio mtu mzuri, nitakuja nikumalize. Kwa sababu umejipitisha pale msibani, umeongea maneno yako ya kijingajinga, mwisho wa siku mpaka umezua taharuki. Watu wote wanashangaa. Wewe.
Mimi nikupe neno moja. Mdomo haufundishwi nini cha kuzungumza, lakini ni vyema ujue unazungumza nini na wakati gani. Wahenga waliposema kichwa huponza mdomo, kwa sababu kinachokaa kichwani hutokea mdomoni. Na nikuambie tu kitu kimoja, maamuzi ya leo ni matokeo ya kesho. Usije fikiri kwamba unapanda mchicha unavuna madafu. Alafu kuna muda nguvu nyingi hazihitajiki, ni hekima na kuyaacha mengine yapite.
Wewe kumbe mimi unijui vizuri. Mimi sio mtu mzuri. Yaani uliza kokote mimi nimechanganyikiwa mzee. Yaani mimi dawa za kuoga nimekunywa, za kunywa nimeshazipaka kwenye miguu. Unajikuta profesa wewe. Maprofesa alikuwepo kina Lipumba. Watu mpaka wanaenda kwenye serikali huko, masuala makubwa makubwa. Wewe una profesa gani mtu unavaa koti lina chawa? Nitakuelekeza tu. Ipo siku, wewe ngoja.
Wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo.
Wewe, mbona unaniangalia? Tufanye kilichotuleta hapa.
Hebu tulia basi. Wewe umeshanilipa mimi. Wewe niache mimi, najua ni namna gani naifanya kazi yangu. Niache kwanza nifaidi uzuri wako.
Usisahau kama mimi mke wa mtu. Usiniangalie hivyo.
Ah, hongera, hongera sana. Kumbe mke wa mtu. Ila unajua nini nitakachoenda kukifanya hapa siku ya leo? Na uhakika kabisa hata huyo mume wako mwenyewe hajawahi kukufanyia.
Nakulipa, sitaki unisifie.
Na kumbe haipo kwenye makubaliano yetu. Sawa basi, acha nifanye kazi yangu.
Nilipoanza safari ya maisha nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo.
Nisikilize wewe mzee. Kwa hiki ulichokiona hapa, naomba kiishie hapa hapa.
Hivi tangu lini kiwiliwili kikakiamuru kivuli chake kijitenge na mwili, tena wakati wa jua kali? Tofauti ya huyu mwanamke uliyetoka naye kwenye hii nyumba ya wageni na yule wa nyumbani ni moja. Yule ni mkeo, lakini huyu ni mpita njia. Hakuna ladha yoyote utakayopata tofauti zaidi ni kujitafutia laana ya mwanamke anayelia kila siku kwa kushindwa kumjali. Nikukumbushe kitu kimoja, hatusaliti kwa sababu ya kutafuta ladha, tunatakiwa kusaliti kwa sababu ya kutafuta amani ambayo sisi wenyewe tumeshindwa kuitengeneza.
Hivi mzee, naomba nikuulize swali. Nataka unipe utofauti wa ladha kati ya embe na chungwa.
Hivi wewe kwa nini unanipigia sana simu eh? Hujui kama mimi mke wa mtu?
Kwa hiyo wewe hujui kabisa ni kwa nini mimi nakupigia simu.
Sawa, hata kama unanidai, si wewe mvumilivu tu, nitakulipa.
Kwa hiyo unataka mimi niwe mvumilivu baada ya kuifanya kazi yako kikamilifu, si ndio? Vipi kama na mimi kazi yako ningeifanya nusu nusu? Kazi yako ningeifanya nusu nusu ingekuwaje?
Lakini isiwe sababu ya wewe kila mara kunipigia simu, mchana unapiga, usiku unapiga. Eh? Na mimi sitaki mume wangu ajue.
Oh.
Nimekwambia hela yako nitakulipa, nivumilie tu.
Mke wa mtu, si ndio? Sasa kama ni mke wa mtu, kwa nini hutaki kumalizana na mimi? Kwa nini hutaki kunilipa pesa yangu? Mimi nataka hela yangu. Mimi hakuna kitu ninachotaka kwenye ndoa yako zaidi ya hela yangu.
Lakini nimekwambia mimi sina hela sasa hivi. Nitakulipa tu nikipata.
Ah, sawa. Ukipata, si ndio? Sasa sikiliza, mimi nikwambie kitu kimoja. Hiki ambacho tumekifanya, nitakwenda kuambia watu wote wa karibu unaofahamiana nao wewe, na lazima nimwambie mme wako hili jambo.
Eh, jamani Fredi, usifanye hivyo.
Nafanya. Kama hutaki nifanye hivyo, basi naomba leo, yani leo jioni nione muamala umeingia. Muamala usipoingia siku ya leo, kuanzia kesho utaanza kuyasikia mtaani.
Eh, jamani kakaangu.
Umemaliza.
Jamani, mimi sina hela.
Sawa. Yaani uuze shamba ndo usinipe hela. Hapa patachimbika. Hela utanipa na usiponipa patachimbika, kwa sababu kuna shamba. Mwenye shamba si ndo mtu mshamba, na wenye shamba wote si ndo.
Sudi, mbona uko peke yako hapa alafu umesimama unaongea na upepo? Kwema? Sudi, nakuswalika. Vipi, salama lakini? Agi? Sudi? Halo? Sudi? Ah, huyu sio bure. Kuna kitu kitakuwa kinamsumbua kwenye ubongo wake. Shubamit. God damn it.
Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo,